Karibu sana Local Content kwa habari zote zinazoihusu Manchester United kwa lugha aushi ya Kiswahili. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kuisapoti channel ya Local Content. Makubwa yanayoendelea kwa sasa ni maboresho ndani ya United, lakini pia taarifa za usajili. Moja kati ya taarifa muhimu kabisa siku ya leo ni kwamba Jean-Claude Blanc ataendelea kuwa sehemu muhimu ya bodi ya Manchester United, lakini akipewa jukumu la kufanya kazi kwa ukaribu na CEO mpya wa Manchester United Bwana Omar Berrada ambaye alitangazwa kuwa yeye ndio CEO mpya wa United. Jean-Claude Blanc alikuwa anapigiwa upatu na kampuni yake ya Ineos kuwa CEO wa Manchester, lakini kwa makubaliano kati ya Glazer Family na Ineos alitangazwa Bwana Omar Berrada kutoka Manchester City kuwa CEO mpya. Kwa hivi sasa ushirikiano wa karibu zaidi utafanyika ili kuleta maboresho ndani ya Manchester United. Lakini taarifa nyingine muhimu katika kuleta mabadiliko inaelezwa Sir David anaendelea na mchakato wa kuhakikisha wanampata Dan Ashworth kutoka Newcastle United ili kuja kuwa mkurugenzi wa michezo wa Manchester. Na inaelezwa kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Dan Ashworth pamoja na uongozi wa Ineos ili kuweza kumpata mkurugenzi huyu wa Newcastle United ili kuja kuunda safu nyingine mpya ya uongozi ndani ya Manchester. Kwa sasa Sir Jimmy anataka viongozi bora ambao wanaweza kufanya kazi kwa ubora ili kuweza kuirejesha Manchester United. Safu ya uongozi ilipo mpaka sasa, Sir Jimmy atakuwa akisimama kama mmiliki kwa asilimia 25, lakini Sir Dave ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa Ineos atakuwa ni mwenyekiti wa Manchester United, huku Jean-Claude Blanc ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Ineos kwenye swala la michezo na akiwa ni mtu muhimu kwenye bodi ya Manchester United. Tayari Omar Berrada ndiye mtendaji mpya na mtendaji mkuu wa Manchester United kwa maana ya CEO, lakini kama taarifa zinavyoeleza, Dan Ashworth mkurugenzi wa michezo anaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu kabisa. Lakini Paul Mitchell kutoka Monaco anatarajiwa kuajiriwa kama mwajiri mkuu ama mtu ambaye atakuwa anafanya ile recruitment. Nick Cox tayari yeye ni mkuu wa Academy ya Manchester United. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo yanatakiwa kuendelea kufanyika, na kinachoonekana kwa sasa ndani ya United kila kitu ni positive vibe. Taarifa nyingine ni taarifa ya mwendelezo ambayo ilianza tangu jana, lakini ENPS leo wanaripoti kwamba United inahitaji kukusanya kiasi cha pauni milioni 100 kwa kuwauza nyota wake wawili Jadon Sancho pamoja na Anton. Nyota hawa wawili wote wameshindwa kufanya vyema ndani ya Manchester, na hivyo United inahitaji kiasi cha pauni milioni 50 kwa kila mmoja. Jumla nyota hawa wawili walinunuliwa kwa pauni milioni 155. Taarifa zinaeleza kuna moja kati ya vilabu kutoka Saudia viko tayari kuwanunua wachezaji hawa wawili, lakini hapo hapo Casemiro ni mchezaji mwingine ambaye ataongezwa ili kuweza kupunguza gharama ya mishahara mikubwa katika klabu ya Manchester, lakini kuongeza fedha ya kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa la usajili na kuweza kuviruka vikwazo vya financial fair play ambavyo vimekuwa vikitatiza pia Manchester. Ndio maana karibu misimu hii miwili mitatu Manchester imekuwa ikisajili wachezaji kwa mkopo. Kwa hiyo inatarajiwa uza ili upate fedha ya kuweza kununua wachezaji wengine. Tetesi nyingine muhimu ya usajili siku ya leo inamhusu mshambuliaji kutoka RB Leipzig ambayo imeripotiwa na Manchester Evening. United inaelezwa bado inamfuatilia kwa ukaribu nyota kutoka RB Leipzig. Huyu si mwingine ni Benjamin Sesko ambaye hutakumbuka ni karibu misimu minne sasa imekuwa akizungumzwa anafuatiliwa na Manchester, na katika dirisha kubwa lililopita Erik ten Hag alikutana na wakala wa mchezaji huyu na kuzungumza naye. Inaelezwa kuwa huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapigiwa chapuo la kuweza kusajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ili kuweza kuja kuboresha safu ya ushambuliaji ya Manchester United. Lakini Central Devils wanaripoti Aaron Wan-Bissaka kutakiwa na klabu ya Al Nassr ya kule nchini Saudi Arabia, na kuna taarifa nyingine nyingi zikieleza Al Nassr wameweka full mziki wakimhitaji bwana Aaron Wan-Bissaka ama Buibui kutoka Manchester United. Lakini kwenye taarifa hiyo hiyo Talksport wanaripoti United haiko tayari kumwachia Buibui katika dirisha hili la usajili ambalo limebakiza siku chache kabisa kabla ya kufungwa, na kwa dalili zinavyoonyesha Manchester huenda dirisha likafungwa pasipo kuongeza nyota yoyote.